Yes, mambo ni aje Tanzania, wherever you are, katika pande zote nane za dunia kama sio ulimwengu huu. Karibu tena katika Sports Mix ya Tupo Digital, ambapo hii leo Alhamisi Mei 4, 2023 yapo mambo mengi ya kimichezo ambayo yametokea, yamegonga vichwa mbalimbali vya habari. Kubwa kwa hapa nyumbani Tanzania, sakata la mchezaji Feisal Salum Abdallah maarufu kama Feitoto, kiungo kutoka kule visiwa vya Karafuu Zanzibar, sakata lake limetua TFF, makao makuu ya shirikisho la kabumbu nchini Tanzania. Na yapo mambo mengi ambayo yamejadiliwa humo ndani, ambapo Feisal mwenyewe pale ametinga katika ofisi hizo akiwa na wakili wake Bi Fatma Karume. Yapo mambo mengi ambayo yamejadiliwa humo ndani, lakini kwa mujibu wa Bi Fatma Karume anasema kwamba wenyewe wamepewa dakika 10 pekee kuweza kuzungumzia hilo swala la Feitoto. Fatma Karume anasema huwezi ukanipa dakika 10 kufafanua maandishi ambayo mmoja kaandika kurasa 6, mwingine kaandika kurasa 7. Wamesema watatoa maamuzi na tunasubiria maamuzi yao. Hiyo ni kauli ya Bi Fatma Karume ambaye ni mwanasheria wa mchezaji Feisal Abdalla. Sasa yetu macho na masikio tusubiri majibu yatakayotolewa na shirikisho la kabumbu nchini Tanzania TFF kuhusiana na sakata la Feisal, mchezaji wa Young Africans ambaye mpaka sasa hivi bado mambo hayajakaa sawa, ni kizungumkuti. Haya, Young Africans siku ya leo wamecheza mchezo wao wa NBC Premier League dhidi ya Singida Big Stars. Hawa ni wa Limalizeti kutokea kule Singida. Mchezo umepigwa katika dimba la Liti CCM hapo Singida, ambapo Young Africans wamechomoza na ushindi wa goli 2 kavu, 2-0, 2 yai, 2 karai, 2 mwezi. Magoli yakifungwa na Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki funguo yakitosha kuipa Young Africans alama 3, na sasa hivi wamebakisha alama 3 pekee kuweza kutawazwa kuwa machampioni wapya wa msimu wa 2022 2023 wa NBC Premier League. Kwingineko, maandalizi ya nusu fainali ya kombe la FA Azam Sports Federation Cup yanaendelea vizuri, na mchezo wa nusu fainali Azam FC wanalambalamba watashuka dimbani katika dimba la Nangwanda Sijiao na Ntwara Nturani kule. Wazee wa chama Kinchanga watakwenda kuwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambaye wamejeruhiwa siku ya jana kwenda sare ya 1-1 dhidi ya Namungo FC Thousand Killers. Mchezo wa nusu fainali wa kombe la Azam utapigwa tarehe 7 mwezi wa 5 2023, na kila kitu kiko sawa tayari. Sisi tuko hapa tu kwa ajili ya kusikilizia majibu na kukuletea kile ambacho kitajiri hiyo siku ya tarehe 7 mwezi wa 5 2023. Majuu sasa, barani Europa kule Leeds United wapo katika harakati ya kujikomboa kutokushuka daraja katika ligi kuu ya soka nchini England, ambapo wamemtambulisha Big Sam, Sam Allardyce kuwa kaimu wa muda katika kukinoa kikosi hicho cha Leeds ambacho kipo katika hali tete kweli kweli, kipo katika hali ya kupambana kutokushuka daraja katika mstari ule mwekundu, ambapo sasa Big Sam ataiongoza Leeds United katika michezo minne. Mchezo wa kwanza atacheza Mei 6 dhidi ya Manchester City ambaye anafukuzia ubingwa kwa udi na uvumba, akichuana vikali na washika mitutu Arsenal the Gunners kutokea pale London ya kaskazini. Mchezo wa pili atacheza nyumbani dhidi ya Newcastle United ikiwa ni Mei 13. Mchezo wa tatu atacheza nyumbani na wagonga nyundo wa London Arsenal the Gunners. Mchezo wa mwisho atacheza Mei 28 dhidi ya Tottenham Hotspur. Hii timu ya kutokea hapo London watacheza nyumbani. Timu za London atakakutana nazo ni mbili, moja wagonga nyundo West Ham United pamoja na Tottenham Hotspur. Je, Big Sam atatoboa katika hili? Dondosha comment yako hapo. Ukipenda nachokifanya you can call me Nice Sauti na Nasi. Niguse hapo kwenye Instagram hint blue button iliandikwa follow, alafu nitakufollow back, maisha yakae mnyoosho zaidi.